Eti kuna watu wamenuna jamaa kupata mke eti. Kuna watu kizunguzungu kiwapata kupata mme. Haya, vigelegele. Maharusi wanalipa walipi? Hapa vipi? Yaani tuwape zawadi. Kamata wewe, shikilia. Kama una kizunguzungu shikilia. Busu ni ishara ya nini? Busu ni ishara ya nini? Hata Paulo anasema kwenye maandiko kwamba salimianeni kwa busu takatifu. Haya, twende. 1, 2, 3. Mwa. Watulipe wasitulipe? Haya, geukeni na ninyi mwalipe sasa. Hiyo busu kamateni kwenye mdomo. Sina hii mnatupenda. Haya, tunahesabu. 1, 2, 3. Mwa. Vigelegele. Haya, geukeni sasa. Ni tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Hawa ni mke na mme, tayari ndoa yao imefungwa na baba paroko. Leo saa 6 mchana ndoa yao ni original kabisa, sio feki, ni automatic kabisa. Ndio maana wanapendeza mpaka sasa, ni mke na mme. Ah, mic inagoma. Yes, niombe ninyi mliosimama hapa msogee. Yawezekana kuna connection imezuia. Hao mkae. Yaani hawa mpaka dakika hii ni mke na mme. Ni mke na mme. Bwana harusi, hebu mgeukie mke wako. Tazame. Anamtazama kipusa hapa. Hebu geuka unitazame na mimi MC. Umemtazama mlembwende huyu. Mlembo. Ni kama anapendeza. Wewe unasemaje? Anapendeza apendezi?
Anapendeza sana.
Studio, sikiliza. Hivi unavyomtazama huyo binti alivyopambwa kapambika misiri ya malaika. Mtoto analipa na vitu vinabaki. Ukimwangalia ni beautiful kabisa. Wewe ukimsikia moyoni unahisije au unajisikiaje?
Nahisi kama niko peponi yani.
Asante. Jamani, amesema kusema. Sasa sikiliza, ni wakati wa kusikia sauti za maasdi, sauti za kumtoa nyoka wapi? Jamaa aliposikia hii sauti akaregea, akatetea te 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 te. Haya, bi harusi, mgeukie handsome huyo, mwambie nakupenda baby. Wow, ukitaka mchumu ni wewe. Mwa. Haya. Sikiliza, umemtazama, amekuchagua kati ya wanawake wote duniani, kuanzia Mwayaya, vitongoji vyote, Ruhororo, Kaguruka, Manyovu, Mwayaya yenyewe, Dar es Salaam. Alipofika kwako akatetete tetete. Umemtazama. Hivi unapomtazama ukimuona unajisikiaje baby?
Najisikia raha sana.
Jamani, amesema akusema. Amesema akusema. Niwaambie alivyosema. Niwaambie najisikia raha sana. Halafu wakati anasema namwegemea namna hii. Haya, mnaenda kukata utepe sasa kwa ishara kwamba mmeanza ukurasa mpya, yani maisha ya ndoa kama mke na mume. Kamata mkasi hapo. Fungueni taratibu, ni siku yenu. Wakati huo mnatabasamu na relax. Tulizeni temperature. Ni siku yenu, hajirudii. Haya, fungueni taratibu. Ngoja niwasaidie na mimi. Najua mnafurahi, sio ya kawaida. Asante. Haya, inueni mkasi huo juu. Kamateni wote kwa pamoja. Vizuri. Ukimuumiza shauri yako. Uroba wiwa baje wewe wenyewe. Huwezi wewe. Hivyo mtu akija hapa akamnyang'anya, akakunyang'anya, unaweza kupambana? Haya. Inua juu mkasi. Haya, tunahesabu. Nikisema moja mnashusha, mbili mnashusha, tatu mnakata katikati. Haya, twende. 1, 2, 3. Vigelegele kwao jamani wanapokata utepe. Yes, asante. Haya, pandeni.